Katika siku ambayo Ngadu naenda kuwa tajiri mkubwa hapa duniani ni siku ya leo, mpaka waniite kwamba nimekula hela za esco. Hii haina tofauti na ile wanasema bwana mmoja mwenye shamba we alima viazi akachimba chimba akapata lo almasi. Sasa hii ndo zawadi ambayo Ngadu nimeipata. Nataka nimzidi mpaka maji kwa kuwa ninakuwa na pesa. Sasa bahasha yenyewe ndo hii ndo bahasha yenyewe yenye hela ja. Masia. Kai kai kai. Mpaka hii. Jamani jamani. Hizi nuksi hizi. Sijui kwa sababu naitwa Ngadu kila siku nafeli katika maisha, hizi nuksi tu. Nikamate na pesikali dakika mwisho. Hizi nuksi tu, yani hapa haina tofauti na ile Yerusalemu. Farawe. Nitakuja huko hadithi ya baba.
Yaani mke wangu, nimejifunza tusiwe wepesi wa kufanya maamuzi haraka, kwa sababu bila kuzitupa zile bahasha sasa hivi tungekuwa tumebadilisha maisha yetu.
Dada, kumbe natafuta muda wote mpo huku mmekaa.
Ndio tumekuja kupunga upepo. Haya vipi?
Safi. Na wewe shemeji, mbona unalalamika? Shida ni nini?
Dada yako bwana amenifelisha sana. Kuna bahasha nilimpa na yeye bila kujua akazitupa, na zile taka Ngusa ameshazichukua. Sasa hapa nashindwa kuelewa nafanya nini, yaani nimechanganyikiwa kabisa.
Ngusa. Sasa shemeji, mbona hizo bahasha mnazozitafuta zipo ndani?
Zipo ndani?
Nilikutana na Ngusa akanipa hizo bahasha.
Leo vipi, mmenisubiri sana nini? Umeona? Hii kama nilivyokuambia, babako ametupa mitihani yako akataka kusahihishwa hajasahihishwa. Mimi nimekuchukua past paper sijui nini nimekuhifadhia kwa sababu mimi napenda wewe mdogo wangu usome. Hapa kitaa hapa wewe baadaye uje ukikomboa hiki wewe hata waziri. Shika hii. Ma past paper hayo.
Hivi Ngusa, kwa hiyo kunisubirisha muda wote hapa ndo kwa ajili ya upuzi?
Eh. Hii.
Mimi nilijua unaniitia vitu vya maana.
Wewe upuzi wakati nimekwambia ma past paper yako nimesoma majina yako kabisa. Alafu mimi nikupe usia mdogo wangu, sawa? Napenda usome na uelimike. Sawa sawa? Kwa sababu kuna tofauti kati ya shule na elimu. Ndio maana kuna watu wameenda shule hawajaelimika na kuna watu hawajaenda shule lakini wameelimika na wafanya mambo yao yanaenda vizuri kabisa. Umeelewa? Ah, ukasome, mimi nakuombea sana, sawa? Sema hata asante, mbona kwa kama una maadili wewe? Ah, vitu vya siku hizi wala. Digitali inaharibu sana. Una 200 hapo? Au 100?
Hebu acha utani, hebu nenda kazilete hizo bahasha. Fanya haraka bwana.
Fanya haraka basi. Mangu maskini unaondoka sasa.
Au mdogo wako shida yake ana utani mwingi.
Inawezekana kweli.
Hivi kumbe ni kweli?
Kwa shemeji ulidhani nakutania au?
Ndo zenyewe.
Hana. Ndio hizi, angalia. Andika ndani. Basi mimi hapa naamini tumefanikiwa.
Ngoja mimi nijiandae nikalishughulikie hili.
Sawa mume wangu.
Wewe si uhakika?
Au unaongea mambo yako ya uchizi uchizi?
Wewe usipelekeshe sababu wewe sio unataka dharau, alafu unaamini sio kama mtu muhimu ndani ya nyasa, sasa sikupeleke.
Ah, sikia nikwambie, kwa sababu ushasema palipouzwa simu na simu ilipo unapajua.
Eh.
Tayari ushaingia kwa mshtakiwa namba 1. Ukumbuke mimi mwenyekiti, serikali inani favor.
Hi?
Nikikupeleka mahakamani unafungwa kwa sababu unamjua mwizi na mwizi unamficha.
Hi, asa usitumia jimba ya madaraka umpe kama ndo nimeiba au
Wewe sikia, twende hapo simu ilipouzwa ukanionyeshe hiyo simu nimalizane na wewe. La sivyo utatafuta mabalaa mazito ya kugombana na serikali, uone serikali ya jamhuri korofi.
sikiliza. Sikiliza nkoli, ngoja nikwambie hapa usitumie utemi, hapa mimi niomba, sawa? Na ndio ujifunze kwamba kwenye dunia kila mtu ana umuhimu wake na kila umuhimu wa mtu unaonekana kwa wakati wake, umeelewa?
Wewe una umuhimu wowote labda katika hili la simu tu. Hebu twende bwana. Kama hutaki nipige simu polisi.
Piga polisi wale mkamata, mimi unaona.
Hebu twende basi nakupizi na kubembeleza ankoli. Ah, twende tukachukue hiyo simu.
Acha dharau tuno.
Haya twende, nimeacha dharau, twende mjomba huyo. Ah, anko hilo.
Usimpati pete yoyote yani.
Na kupeti peti twende basi bwana. Twende mjomba wangu, mjomba wangu mwenyewe.
Oye, oye, oye.
Wewe ni wapi sema?
Yamaliza maliza masomo miaka oye, oye, oye.
Sichome. Na mimi nakuleta.
Yamaliza.
Simu si hapa hii.
Ya wewe ndo huyo unauziwa.
Oya we. Simu si hapa hii.
Oye.
Ehe. Haya wewe simu umepata wapi?
Mwenyekiti, nimeuziwa hiyo simu.
Nani anakuuzia simu wakati simu niliibiwa? Simu ya mpenzi wangu inaibiwa alafu nasema simu umeuziwa.
Kuna vijana wawili walipita hapa mwenyekiti.
Vijana hao ni kina nani walioniibia simu wakaja kukuuzia wewe hali ya kuwa huoni?
Kuna vijana tusiwajui, sasa mimi nitawakalili vipi sioni mwenyekiti?
Aya, sauti ni sauti ya nani?
Ah, wewe sikia. Mimi sina mchongo mzima huyu kauziwa dole gumba.
Na
Na ndo alikupola siku ile.
Dole Gumba ndo alinipora na ndo amekuja kukuuzia wewe simu, si ndio eh?
Lakini sikujua kama amekupora mwenyekiti.
Okay, sasa serikali yenyewe inakataza kununua hizi vitu mikononi. Unatakiwa upewe risiti. Sisi wenyewe tunaona na macho mawili na bado tunaibiwa. Haya, wewe mwenzangu usiona.
Haoni kumbe mwenyekiti huyo eh? Unaona?
Rudisha macho yangu, rudisha mtu wangu.
Jamani, mrudisheni utu wake mnavyo mnani hivyo sio vizuri. Huyu mwenzetu haoni. Anyway, nyie askari jamii, naelekeza oda, tunatakiwa tumtafute huyo Dole Gumba popote alipo, iwe jua iwe mvua, tumkamate akajibu mashtaka kwa nini amekuwa mwizi. We bwana mkubwa, ninachoshukuru kwa sababu huoni, hujapata bahati ya kuniona. Nina vitu kibao nimeweka humu.
Ha?
Hey, na mambo ya hovyo. Saizi tungekuwa tunaongea mengine. Twendeni kwa Dole Gumba.
Atuondoke naye?
Au mwacheni, huyu mwacheni kama alivyo.
Ah, sawa.
Wewe usinunue vitu vya wizi wewe.
Sawa mwenyekiti.
Ukihitajika mahakamani unakuja.
Sawa.
Twendeni.
Kuna laini yangu mwenyekiti, nitaifuata baadaye.
Nitakuletea, nitakutumia WhatsApp.
Oh, smart yangu vipi bwana mpata sura niacha?
Nenda. Vipi kuhusu hela yangu?
Naomba uwe mwelewa ndugu yangu. Yaani mimi hizo karatasi ukinisaidia mimi nakupa hela yako kama ilivyo ndugu yangu. Nisaidie bwana.
Wewe mwanangu madevu, mbona sio muelewa mwanangu? Mimi nimekwambia nimechukua ili zaga, nimechukua bahasha kwa ajili ya kudhibiti mzigo wangu. Mkileta mzigo wangu kamili mwanangu, mimi ndo tunabadilishana na bahasha. Kumbe hata kuniletea tumbo la chango mwanangu.
Sikiliza dole gumba mwanangu. Yaani hiyo bahasha hizo dokumenti zangu mimi naenda kuomba kazi mshikaji wangu.
Wewe dore gumba wewe. Kwani unaiba vitu alafu unaenda kuuzia watu wasoona? Unafikiri unaweza kukimbia serikali? Serikali ina mkono mrefu. Kwa nini ulinipora simu na ukaenda kumuuzia kipofu wakati unajua yule haoni, alafu umeenda kumuuzia smartphone? Kosa la kwanza. Kosa la pili, serikali unaibia, unaiba nyaraka za serikali. Sasa basi unahitajika polisi moja kwa moja. Sitaki utumie nguvu, naongea sauti ya mamlaka. Hey, askari jamii, haya kamata huyo polisi, pelekeni polisi jamii,
Kausheni. Kausheni basi wanangu. Nini wanangu?
bebeni huyo aondoke.
Kausheni basi wanangu, kausheni basi.
Oya oya na oya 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 oya, wewe manywele, wewe shuka, ukiingia hapo pelekeni huyo kituoni, asikuleta utemi wake.
Yuko oya. Mheshimiwa bado
Oya nini mpaka nikuingilie?
Ah, umwingilie.
Niingilie ugomvi?
Ah, huyo nguvu zake zipo kwenye nywele huyo.
Ana nguvu gani za kwenye nywele? Anataka kujifanyia Samsoni. Nakuja, chukua vitu vyake tunaondoka naye, asilete ujinga wake. Hata niuzi nitakorogeka, nitaanzisha ugomvi. Tulia, mbona waibasha?
Ah,
Beba begi nini mzee? Mbona waibasha ina nini?
sikiliza nikwambie mwenyekiti. Umeona hii bahasha hii? Hii ndio ile bahasha tuliokuwa tunatafuta.
Ile ule dada ina milioni 2 tukimpa basha. Hebu chukua chapu, chukua begi ndio wewe. Sasa sikia, kule hakuna haja ya kwenda, la ni twenzetu tumuite yule Sister Du aje alete kile kibunda.
Basi ndo nibebe bahasha, mimi si ndo nimetafuta mwenyekiti mimi.
Twende. Wewe una shida bahasha mzee?
Ah, twende basi. Ishikilie vizuri maana ndio hela yenyewe mwenyekiti. Utadondosha. Yaani bwana mwenyekiti, mimi nimekaa nikawaza hizi hela milioni 2 nikipata nifanyie nini? Nikagundua hapa lazima ili ziingize, lazima nianze kufuga mamba.
Mamba, mimi mwenzako nikipata hela yangu nitaka nifuge chura, nitafute jiboksi kubwa, nichukue chura wangu niwafuge mle raha mustare.
Sasa we fanya hivi. Mamba si wanakula chura? Sasa mimi nitakuwa nakuja kununua chakula kwako.
Bado ile inakuwa inazungu. Mama huyu mwenye mchongo wake.
Ah.
Sasa hizi mwenyekiti, nimechelewa sana eh?
Salama salama mamangu. Ah, hapana, ukuchelewa sana, bado uko ndani ya muda. Ah, tunashukuru Mungu, nadhani tumeipata bahasha uliokuwa unaitafuta.
Jamani.
Na tumeteseka kuipata hii bahasha, tumeweka intelligence zote za kivita, tumehangaika, tumetangaza katika vyombo vya habari, tumetangaza katika vyombo vya mamantilie, yani kila sehemu, hakuna sehemu ambapo tumeacha mpaka tumefanikiwa kuipata bahasha.
Yaani kitu usichokijua mama, hii bahasha nimeitoa mbali kweli kweli. Yaani nimeikuta kibanda ndani ndani kule. Nyuma ya hospitali ile inaitwaje hospitali ya Mloganzila ile Muhimbili kule.
Mwana Nyamala.
Ndipo ni Muhimbili mwenyekiti nini bwana unaniingilia wewe ndio umeitafuta barua. Ndipo nilipoipata hii barua mama, nimehangaika sana. Mama, nimehangaika sana.
Tumehangaika wewe mandevu, tumehangaika wote. Yani usiongee mbele ya tajiri ionekane kama mie mchongo unihusu. Anyway, bibie, sie tumepambana kupata hii bahasha, tumepigana vita jasho na damu, lakini bahasha imepatikana.
Ila mimi jamani, niwaambie tu nashukuru sana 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 kaka,
Umefurahi?
Lema.
asante sana. Yaani kale kamzigo ketu ni haka.
Sasa kwa kamzigo nampaje huyu akatie sumu.
Mwenyekiti nini tena jamani?
Oya, hebu wewe, hebu tulia basi kwanza hapo bwana.
Na hii nafikiri iko sawa kabisa. Niwashukuru vibaya mno. Yaani nilihisi ndo nimeshaipoteza, lakini nina furaha zaidi.
Hawezi kupoteza mbele ya serikali.
Unaweza kuhesabu ili na mimi niondoke nikiwa na amani na nyinyi mko na amani zaidi.
Mimi si hesabu sura yako inavyoonekana wewe ni mwaminifu katika maisha. Kwa hiyo
Yaani kama kuna kitu kingine umepoteza, yani wewe njoo tutafute sisi. Sisi ndio watafutaji wa vitu vinavyopotea.
Mwenyekiti, kuna sehemu na wahi, naomba niwahi mara moja.
mashallah.
Tutawasiliana.
Mashallah, manta hofu.
Haya mama. Ah. Haya mwenyekiti, mimi hapa sielewi chochote bwana we.
Sasa ni hivi, hatuwezi kugawana pesa hapa barabarani. Tuingie chumbani nikupatie pesa yako.
Yaani hela tukagawanie chumbani?
Sasa hapa mfano haya tunagawana hela. Wamepita panya rodi wakaichukua hiyo hela.
Ah, Mkojani, hebu lete bwana tugawane kabisa.
Njoo chumbani.
Mkojani.
Oya.
Yaani wewe swala la hela tugagane chumbani, hebu acha masiara bwana. Mimi nakusubiri hapa.
Sasa wewe kwani kuingia huku tuje kugawana hizi hela unaona tabu gani mzee?
Sasa hela tunagawanaje chumbani Mkojani hapa nani anatuona bwana? Hebu lete hizo hela Mkojani bwana.
Hawa watu wote njoo chumbani.
We Mkojani. Basi mimi nakusubiri hapa hapa.
Oya wewe.
Mimi huko ndani siingii, nyewe Wapemba na wajua nyie.
Oya.
Oya bwana, hebu lete hela bwana Mkojani. Mimi nitawaita majirani waje mashahidi.
Oya njoo basi, unabembelezwa nini? Basi kautaki basi.
Oya Mkojani, lete hela bwana. We Mkojani. We. Mke wangu, najua unatambua fika kwamba tayari nimeshakata tiketi. Hivyo nakuomba kesho asubuhi na mapema uniamshe ili niwahi nikachukue mizigo yetu kwa ajili ya kuja kuanza biashara.
Sawa mume wangu. Kesho nitajitahidi mapema niamke ili nikuamshe.
Unajua, nimeamini maisha ni kama mpira na kila mmoja hupambana au hushindana ili kupata ushindi. Ila ni muhimu kumtegemea refa kwa sababu yeye ndo mpangaji wa matokeo halisi kwenye mechi hiyo. Hapo ndipo ninapoamini kwamba kiza totoro ni ishara ya mapambazuko.
Ni kweli mume wangu. Hakuna binadamu atakayejali historia ya maisha yako mpaka ufanikiwe. Hivyo pambana ili ufanikiwe. Kumbuka binadamu hutazama utamu wa asali na sio juhudi za nyuki kutengeneza asali.
Nimeamini sasa ule msemo unaosema mwanaume mwenye mafanikio nyuma yake kuna mwanamke mwenye akili. Una akili sana mke wangu.
Asante sana mume wangu.
Shoga yangu Adela, nimekuja hapa kugaia umbea. Ehe, maana na wewe naye kwa umbea hujapoa. Umbea bebi wako mwenyekiti.
Kafanyaje?
Nani mwenyekiti sikapata dili la milioni 2.
Wewe milioni 2?
Tena yuko na ule mpangaji wangu ule Steve. Sasa hivi mwenyekiti kajaa. Ana mafrus. Wewe tu.
Jamani, sijui nimwangalie jicho gani yule baba anipe hata hela kidogo na mimi jamani.
Umbea wa nini wewe? Milioni milioni za nini unatoa maneno hujatumwa, ukitumwa je?
Kwani uongo si kweli hujapata dili wewe?
Uongo. Madogo na kampani. Baby, kama nilivyokuambia kwamba mimi ni mtu wa serikali, sisi ni wale watu wa Interpol. Ndio maana pale ulikuwa unachanganyikiwa, kwa nini mtu kakuibia simu, umkimbizi? Mtamkimbiza wa nini wakati nilikuwa najua mbio zake zile za sakafuni zinaishia ukingoni, na kweli zimefika ukingoni. Hivi ninavyozungumza simu hii hapa.
Siamini jamani.
Amini, amini.
Jamani, simu yangu.
Ah, usirukiruke utaipasua kioo.
Siamini.
Ehe. Simu hiyo hapo, line utarenew, mambo mengine tutaongea, mimi utanipigia, after hapo tutajua tunafanyaje vitu vingine.
Baby, I love you.
I love you too. Hebu nipige selfie kidogo, nipige picha. Nipige tu picha peke yangu. Hapo vipi hapo?
Hapo sawa.
Ntie kichwa hivi au ntie dole hivi?
Tia dole.
Hii hapa ndo enjoy eh.
Yani hadi raha.
Haya basi basi.
Asante mpenzi wangu, nakupenda sana.
Haya, cha umbea mengine unaminya, yani kabla hujaambiwa unakausha sona, tangaza tangaza ila zina budget.
Yaani wewe mwenyekiti wewe, yaani wewe sio riziki kabisa yani.
Mie tena imekuwa sio riziki.
Ndio, unajionaje?
Utatoka mtaani.
Naona vijidawa wewe, sio bure.
Sawa,